Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Sababu watu wakiwa wamjua nani Allah subhanahu wa ta'ala na wajua kuwa kuna siku watasimama wahesabiwe mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, wakawa na imani kamili, bila shaka hata miamala yao ya kidunia itakuwa imenyoka kabisa. Nakumbuka kuna muda tulikuwa Hadhramut kule, kuna mashule wazazi walikuwa wakilalamika sana kuhusu walimu, kwa walimu wachelewa kusomesha kwao, wasomesha mashil hal, sababu ona mabedui wale wako mbali na miji, kwa wafundisha fundisha tu ile mashil hal. Wallahi mimi namsikia mmoja katika wale wazazi aniambia, katika wote wale walimu, mwalimu mmoja tu ndio yohurumia hawa watoto, hachelewi, asomesha vizuri, watoto wampenda. Nani? Akasema hadhol ashab at-tauhid, yani akusudia salafi katika watu wa tauhid. Angalia, anasema ashab at-tauhid, na wale watoto wamuita hadha min ashab at-tauhid, wao waita salafiyun ashab at-tauhid. Hakuna kilichomfanya yule mwalimu kuwa vile, hatuna shaka, isipokuwa kuwa ajua ana masuhulia mbele ya Allah, atakwenda kuulizwa mbele ya Allah. Sasa la shangaza ikiwa tutakuwa tuna madaris zetu za Kiislamu kisha twapata tabu katika kuelekeza waalimu wetu ambao wawasomesha watoto wetu dini, kwa watakana bwana uje mapema, muda uliowekwa ni huu, watoto watakana wasomeshe hili katika ile manhaj ambayo umepewa usomeshe hapa paka hapa. Yani hili ilikuwa halina kazi kwa watu ambao wamesoma dini, ili kwa halitakani liwe na kazi kabisa. Yani iwe watu wakipeleka watoto wao katika madrasa za Kiislamu hawana wasiwasi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu wao wasoma wailul mutaffifin, kwa wawapa haki zao. Wewe muona mwalimu yuko darasani ameshika simu yuachati, yuko darasani, watoto wako pale wamngoje yeye awasomeshe, yeye wacheka tu peke yake kama chizi. Watoto wamtizama huyu vipi? Kumbe achekeshwa na yale maneno yeye na mwenzake wanaozungumza pale. Akitokea mudiri ama masul yoyote wa ile madrasa, ile simu itakavyogeuzwa utashangaa tena, wajulia kweli kweli. Waqala ta'ala, ghaflatu, wawafundisha nini wale watoto? Kabla ya kuwa dini wafundisha, wewe waonyesha nini, mfano gani wale watoto wachukue kwako, wakati wewe hujasimama kuyasimamia masuhulia yako kisawasawa? Wafundisha nini wale watoto? Tufahamuni kuna jukumu kubwa sana, haswa mimi nasisitiza hapa katika upande wa walimu, sababu ni jambo lina matatizo sana. Una masuhulia mwalimu makubwa, watoto hawakuangalii kile unachowasomesha peke yake. Kuna mambo wasoma katika maisha yako wewe unavyofanya. Kwa ikiwa mwalimu wao ni mtu ambaye hana machezo, yuaje yuwasomesha, afikishia haki yao wale watoto, na wale watoto wabeba zile tabia zako unakuwa nazo.